Bana, hapa ni picha ya Diamond Platnumz akiwa na watoto wake, na hii ni moja kwa moja inaonekana ilikuwa South Africa, lakini unajua msanii Diamond Platnumz ni mtu ambaye anasafiri sana. Atakuwepo Tanzania leo, atakuwepo South Africa, mara atakuwepo Marekani. Ni mtu ambaye kiukweli kabisa kwa mwezi mmoja ataweza kuzunguka nchi kama tano kama sio sita. Na hii hapa picha imeleta gumzo kubwa sana. Picha hii inaonyesha Diamond Platnumz, Tiffah pamoja na Nillan. Lakini kuna vitu ambavyo vimeongelewa sana kuhusiana na hii hapa picha, na vitu hivyo ni zaidi ya vitatu. Kwanza kabisa, ukiangalia kwa makini kabisa mkononi kwa Tiffah hapa, simu yake imevunjika kioo na vitu kama hivyo. Basi watu wengi wamemwomba Diamond Platnumz amnunulie Tiffah simu nyingine au abadilishe kioo, kwa sababu anapoteza ile hadhi ya kuwa mtoto wa star mkubwa kabisa Afrika. Lakini pia hilo si jambo la muhimu sana ambalo limeongelewa hapa kuhusiana na hii hapa picha. Lingine, watu wengi wanasema jamani, msanii Diamond Platnumz tunaelewa jinsi ambavyo anampenda mtoto wake wa kike, na hilo ni jambo ambalo la kawaida kabisa kwamba mtoto wa kike mara nyingi sana huwa anakuwa na deka na anajaribu muda wote kuwa karibu na baba yake. Hilo ni jambo la kawaida, lakini watu wengi wanasema kwamba this is too much, kwa sababu hata siku moja hatujawahi kuona ukaribu huu wa Nillan pamoja na Diamond Platnumz. Kwenye picha zote Nillan ni kama anakuwa ametengwa hivi au amejitenga hivi. Hilo ni jambo ambalo watu wengi wanasema hapa halijakaa sawa sana, kwa sababu tumevumilia kuanzia ya 2020, 2021. Siku zote hizo hatujawahi kuona picha ya karibu kabisa ambayo labda Diamond Platnumz amemkumbatia Nillan au yupo karibu kabisa na Nillan. Mara zote Diamond Platnumz akili zake zinakuwa kwa Tiffah. Hilo jambo watu wengi wanasema jambo hili vipi bana, halijakaa sawa sawa. Moja kwa moja jambo lingine ambalo limeongelewa hapa moja kwa moja kuhusiana na hii hapa picha ni ukuaji wa Tiffah. Asilimia kubwa ya watu wengi wanasema hivi, Tiffah anakula chakula gani jamani? Sasa hivi ndo kwanza ana miaka 10, lakini ukimwangalia hapa ni kama ana miaka 14, 15 kwa jinsi alivyokuwa mkubwa kabisa. Hivyo pongezi za dhati kabisa moja kwa moja zimfikie Zari the Boss Lady kwa malezi mazuri kabisa na chakula pengine ambacho anampatia Tiffah. Hadi Tiffah sasa hivi ana muonekano mzuri, ana muonekano wa kidada. Watu wengi wanasema kweli Tiffah anakuwa sana. Hatupatii picha akiwa na miaka 18 au na miaka 19 atakuwa ni mdada mkubwa kabisa. Bana, hayo ndo mambo ambayo yameongelewa sana kuhusiana na hii hapa picha ambayo ameiposti Diamond Platnumz moja kwa moja kupitia Instagram. Nikushukuru sana, andika komenti yako hapo chini, uwe na siku njema.